Inaendeshwa kwa mujibu wa biashara za serikali. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Kenya, Tanzania, Afrika Kusini, Rwanda, wote biashara za nchi hasa za rasilimali ndizo zinazofanya nchi iendeshwe namna inavyoendeshwa. Sasa kwa kifupi tu, kwa ajili yetu sisi tulioko hapa na kwa kiwango chetu, unaposikia Kenya wanafanya siasa wanazozifanya pale, unaona demokrasia yao iko namna ile ilivyo. Wamepitia mahali pagumu kama sisi, wakafikia hapo. Unaposikia Afrika Kusini na wenyewe wamepitia pagumu, wakafikia pale. Sasa mimi nataka niweke tofauti baina ya nchi mbili tu kwa dakika chache. Hizo tofauti ndizo zitakazotumiwa na wanazuoni kwingineko kokote wakirifaa hotuba yangu hii fupi kuchambua shida ya dunia ni nini. Nchi ya Kenya kesho wana uchaguzi, tunawaombea Mungu awapitishe salama. Vita kubwa kule kwenye uchaguzi wa Kenya ni wafanyabiashara wakubwa ambao wengi ni Wakikuyu. Kwa hiyo ni wananchi wa pale Kenya wanalazimika kutafuta nani ataingia Ikulu alinde masilahi yao kama wafanyabiashara. Watu ambao watafanya biashara ya mafuta, watu ambao watafanya biashara ya umeme, watu ambao watafanya biashara za mawasiliano ya simu, watu ambao watafanya mabiashara yote makubwa ya kubeba matrilioni ya pesa Kenya, wanahangaika siku zote nani awe rais wa Kenya, maslahi yao yasiharibike. Tofauti kati ya Kenya na Tanzania, hawa wafanyabiashara wanaotafuta kulinda maslahi yao pale Kenya ni Wakenya, ni watu wa pale Kenya, ni wananchi. Kwa hiyo pesa ya Kenya inayochotwa na hawa wafanyabiashara, iwe wanaiba au wanapora ama kwa ufisadi wa aina gani, lakini inabaki Kenya, inazunguka. Ndio maana uchumi wa Kenya, kanchi kadogo, ina watu wachache, imepata uhuru baada yetu, lakini uchumi wao ni mkubwa kuliko wa kwetu. Tanzania ina wafanyabiashara wachotaji wa rasilimali za hii nchi hawafiki 200. Hawa wengine unaoona sijui ana kaukumbi viwili vitatu hapa Kateshi, mwingine sijui viko Arusha, ana mabasi sijui 10, 15. Hawa wote ni wahangaikaji tu sawa na sisi. Lakini wale wanaochota dhahabu ya Tanzania wanachota kwa makonteina. Wale wanaochota almasi ya Tanzania wala hata hatusikii. Wale ambao wachimbaji wa madini ya Tanzania eti wakishachimba wanaenda eti wanakaa foleni kuwauzia hao, wao ndio wanabeba briefcase kwenda zao London. Ni watu wachache mno. Hawa ambao simu yako kila mmoja hapa akiandika message pesa imeingia kwenye akaunti yake. Kwa saa mtu mmoja, kwa saa, sijasema kwa wiki au kwa mwezi au kwa siku, kwa saa mtu mmoja anajiingizia toto. Hawajui kwamba pesa zinachotwa kwa kutumia simu. Hawajui kwamba kuna watu wanalamba petroli mpaka leo, kuna watu wanalamba gesi mpaka leo, kuna watu wanalamba samaki zetu kwenye deep sea mpaka leo. Sasa kama ndivyo ilivyo, sisi Watanzania tunaotaka ukweli tunawaambia Watanzania wenzetu wote, awe CCM, awe CUF, awe ACT, awe Chadema, awe ana chama, Mkristo, Muislamu, mpagani, wajue tatizo mpaka sasa hivi tunaibiwa, alafu kuna wanaopanga gwaride kwa kiburi na majivuno wakiwalinda watu ambao kwangu mimi nimewapa jina takatifu, mitu bora. Wote semeni mitu bora. Sio wezi, yani wao Ya kuwalinda ili waendelee kupora mali za nchi hii. Niwaombe sasa mniruhusu, wageni wako wamekuja, tuwaruhusu? Asante sana. Basi wakifika kuingia ukumbini mtaniambia ili waingie kwa heshima kubwa. Peoples. Kwa hiyo siku zote mkimwona mtu wa CCM mwambie brother, hivi unajua Tanzanite inaibiwa kiasi gani? Mwambie tu unafahamu dhahabu inachotwa kiasi gani? Mwambie tu anajua tozo, nani anakula hiyo hela, hizo tozo za simu. Mwambie yaani wewe mwambie tu unajua dawa nchi hii nani anaingiza, nani mwenye tenda ya kuingiza dawa, na ni kiasi gani wanazokula. Unajua nani anapewa kazi ya kujenga reli, nani anapewa kazi ya kujenga barabara. Juzi tumeambiwa kuna kipande kimoja mtu amepewa bakshishi, yani amepewa nyongeza kwenye kujenga reli kutoka ni Rusumo kwenda Kigoma, amepewa bakshishi, hela ya nyongeza, yani nyongeza juu, amepewa hela ya nyongeza juu shilingi trilioni 1.4. Maanake trilioni 1.4 ni noti nyekundu zile za 10,000 10,000, tani 140, tani 140. Manake fuso za kubeba hiyo pesa aliyopewa mkandarasi Mchina, fuso za kubeba hiyo kama ni fuso zinazobeba tani 10 10, ni fuso 14 usipange hapa mtu amepewa pesa ya Watanzania mnaotoa kwa jasho hili. Hao ndio wanaolindwa na CCM. Sio CCM inajilinda yenyewe, sio CCM inalinda ubunge, sio CCM inalinda udiwani. Wanawalinda majambazi, mitupora inayopora pesa za nchi yetu. Ishu sio nani awe rais. Msidanganywe. Huo urais unampa nani mapato ya nchi hii? Walipokwenda kuipora Loliondo na Ngorongoro, nani amepata kitu kutoka CCM? Si amepewa Mwarabu tu. Pesa yote ya Ngorongoro, pesa yote ya Loliondo wanachukua Waarabu. Alafu mtu anakaa pale anajisifia kidumu Chama cha Mapinduzi, na kanga imeshatoboka toboka. Sikieni, leo tunazungumza katiba ili mkawaambie hawa watu, ninyi watu tunaibiwa mno. Na hii nchi, ndugu yangu Lukaku, hii nchi ni kubwa. Yaani wanaiba hivyo afu haiishi. Nchi inaibiwa hivyo afu haiishi. Kweli Mungu yuko na sisi. Ndugu zangu CCM, mawaziri, mheshimiwa mwenyekiti wa CCM, neki yote ya CCM, naomba niwaambie hili neno. Inawezekana ninyi wote pia hamjui, lakini mimi nawaambia kama mwalimu na kama mtoto wa hii nchi, tunaibiwa mno kwa kuwa mnapewa bakshishi ya pesa za kufanya kampeni na za kuhonga wananchi wakati wa kampeni. Mungu awaangalie na mjue wananchi wameshajua. Sasa kwa nini tunataka katiba mpya? Muulize mwenzio, kwa nini tunataka katiba mpya? Watu wengi wanafikiri tunataka katiba mpya ili kwenye uchaguzi tushinde udiwani, tushinde ubunge na tushinde urais. Ndio watu wengi, hata Chadema wengi wanafikiri hivyo. Nisingethubutu kuwauliza mmoja mmoja anieleze, maana najua wote mngesema hivyo. Tunataka ili tukishinda uchaguzi tutangazwe, si ndivyo mnafikiri? Sasa leo niwaambie, tunataka katiba mpya kwa ajili ya wananchi wetu. Mtu wa kwanza tunayemtafutia katiba mpya ni huyu mwenye ukumbi huu.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.